Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya klabu ya Simba kuweza kukamilisha usajili wa wachezaji ambao wataisaidia klabu ya Simba kuweza kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kusajiliwa kutokea Geita Gold, ambapo mchezaji huyo kwa sasa hivi amekuwa mwiba kutokana na kwamba mpaka sasa hivi ameweza kufunga mabao 6 akiwa na klabu ya Simba. Sasa viongozi na mashabiki walikuwa wakiamini kabisa Saido Ntibazonkiza atakuja kufanya maajabu ndani ya klabu ya Simba kutokana na kwamba ndani ya kikosi cha Geita pamoja na Yanga alipokuwa akizitumikia alikuwa akifanya vizuri zaidi, na sasa hivi ameweza kuonyesha makali yake baada ya kila mechi kuwa anafunga mabao. Sasa leo kuna taarifa mpya kuhusiana na Saido Ntibazonkiza kuweza kuzuiliwa na CAF kutokushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa CAF imeweza kuandikia barua klabu ya Simba Sport Club kuweza kukamilisha baadhi ya taarifa za mchezaji huyo ili leseni yake ya CAF iweze kutoka, ambapo tunafahamu tarehe 11 ligi ya mabingwa barani Afrika inakwenda kuanza, ambapo Simba Sport Club inakwenda kushiriki michuano hiyo katika hatua ya makundi. Sasa Simba Sport Club wameweza kujibu na kusema kwamba taarifa tayari wameshaweza kuzituma na wanasubiri kwa muda wowote sasa leseni ya mchezaji huyo iweze kutoka. Baadhi ya viongozi wameweza kusikitishwa na swala hilo kutokana na kwamba wamedai kwamba ni uzembe ambao umepitiliza, kwani mchezaji huyo tangia asajiliwe taarifa zake zilitakiwa kutumwa mara moja ili klabu ya Simba iweze kupata leseni ya mchezaji huyo ili aweze kurejea au kuanza kucheza katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tunafahamu sifa za mchezaji aweze kushiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lazima awe na leseni ya TFF, lakini pia awe na leseni ya CAF, na kitu kingine awe anaishi katika nchi katika timu hiyo anayoitumikia. Na sasa hivi vipengele vyote viwili ameweza kuvitimiza, lakini bado leseni ya CAF hajaweza kuipata. Sasa tunasubiri endapo leseni yake itaweza kukamilika ndani ya hizi siku mbili, basi klabu ya Simba itaweza kuutangazia umma kwamba mchezaji huyo ataweza kushiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho kimetokea juu ya Saido Ntibazonkiza kuweza kuzuiliwa kuto kushiriki michuano ya ligi mabingwa barani Afrika mpaka atakapokamilisha taratibu za kupata leseni yake ya CAF? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.